Atanipa nafasi kama yeye.
Sawa, mashabiki tunataka kufahamu ambao wengi wanakutambua kupitia review zako za movie ambazo umekuwa ukizifanya na movie hizo zimekuwa za nje kidogo. Kitu gani ambacho kilikuinspire na ukagundua kwamba hapa mashabiki wanahitaji kitu fulani na naweza nikafanya kitu hiki kikawa na mapokezi makubwa kama tunavyoshuhudia sasa hivi?
Uwezo wa kujieleza au kuelezea kitu.
Hicho ndo kitu kikubwa ambacho kilikuinspire.
Yeah. Yes.
Lakini kwenye game hiyo tunaona watu wakubwa wawili ambao mnahusika kufanya review. Tunamwona Snash TZ na wewe mwenyewe Michael Lukindo. Nani alikuinspire kufanya jambo hili?
Okay. Hapa sasa siwezi kuruka kwa sababu najua Snash naye atakuwa anatazama. Okay, Snash ni sababu kwa sababu ya mimi. Snash ni kijana ambaye tulifahamiana kitambo sana na nilikuwa natarajia siku moja angefanya kazi kwenye channel yangu. Sasa siku moja nikiwa naelekea njia ya Global pale, kuna studio moja inaitwa Success pale, Success Music ya rafiki yangu moja inaitwa Elia. Matangazo mengi ya biashara makubwa nilikuwa nikipata mikataba naenda kurekodia pale. Sasa siku moja napita pale nikakutana na Snash. Akanichangamkia sana. Tena wakati hata bado hajawa na channel ya Snash TZ. Nikamwambia tunafanyaje, sababu tulishawahi kuongea juu ya yeye kufanya kazi kwenye channel yangu. Wakati huo haiitwi hata hivi inavyoitwa leo. Sasa tulianza kukumbushana, mbona tena hujanitafuta? Akaniambia bwana, mimi na plan ya kuwa na channel yangu. Na wakati huo alikuwa anafanya Global. Ndo tukaongea vitu vingi, akasema sasa mimi hata sikujua atakuja kufanya nini. Siku moja sasa nimerudi Arusha. Yaani tumekaa tu mtaani tukiutani utani. Ndo jamaa ananiambia, da, hii movie kali, afu jamaa ameielezea vizuri sana. Sasa nilivyoangalia naona ni Snash. Sasa ndo nikashangaa, da, mbona huyo namjua? Nikampigia hapo hapo, nikamwambia mzee, yani mimi channel yangu tangu kipindi kile nimeiacha tu. Wewe unafanya mambo ya kizungu kabisa ya mzee, una shine. Itabidi unieleze kama naweza kufanya kitu cha namna hii na nikafanya vizuri. Akasema da, tena mimi naona yani wewe ni mtu sahihi. Na yeye ndo alinisaidia juu ya techniques fulani za kutumia videos ambazo mfano za kutoka Netflix na nini ambazo bado unaweza ukazi upload bila copyright. Kwa hiyo alinifundisha baadhi ya vitu akanielekeza. So hicho yeye ni sababu pia, lakini nguvu nyingine ambayo mimi imenipa mwendelezo wa fanya, kwa sababu sio mbaya ukifanya, ni ule uwezo wa kwamba naweza kutizama kitu alafu nikaki summarize tu vizuri kiasi cha kukufanya wewe utamani sasa kukiona chote. Uwezo ule wa kuelezea bidhaa, product au kitu kama filamu. Yeah.
Sawa, issue ya Snash kufanya movie, lakini pia tunaona yeye pia anafanya kwenye upande wa technology. Kwako tutegemee utakuja na kitu kipya au unaendelea na review za movie peke yake?
Kwanza labda akatae, lakini mimi ndo sababu ya yeye kutenganisha channel yake ya movie na tech. Mimi nilijifunza kwa bosi wangu Ruge marehemu, unaweza kuwa na vipawa vingi. Kwa mfano hapa tayari nishaongea vitu vingi ambavyo vyote viko tu mikononi mwangu. Kwa mfano leo tumekutana hapa nikiwa nimeshika vifaa vya production. Nafikiri ni watu wachache wanajua kwamba mimi na film, ni watu wachache wanajua mimi na edit, ni watu wachache wanajua mimi nafanya coloring vizuri kwenye editing. Yeah. Ni watu wachache ambao wao wanajua tu jamaa mtangazaji, ushaelewa eh? Au wanaweza kufanya vizuri hivyo vitu. Lakini jamaa nilimshauri kwa sababu nilikuwa naona kwa jinsi ambavyo Ruge alitufundisha. Sasa hii unaweza ukaichukua hata wewe kama tip tu. Ukiwa unajua kuwa una vipawa vingi, yani una gifts nyingi, jaribu kuangalia tu kitu kimoja kwanza. Usijaribu kufanya vyote. Utapoteza muda wako mwingi sana. Tena hiyo comment ukienda kwenye simulizi na sauti, nishawahi kumuona huyu jamaa sasa hivi anaongea ongea sana Kiswahili fasaha huyu. Huyu jamaa huyu anaitwa nani? Anasemaga anayeyuka kinini huyu jamaa huyu wa sasa hivi anaongea sana Kiswahili huyu jamaa. Kuna jamaa mmoja hivi siku hizi anazungumza sana Kiswahili ambacho yani watu wengi wanapata tabu sana yani mpaka kueleweshe kwamba amesema nini. Siku moja alihojiwa na Sky. Mimi nikaenda nikaweka comment yangu pale. Nafikiri katika baadhi ya comment ambayo unaweza ukaona watu wengi wanarudi pale ku reply, reply, reply nyingi ni ile comment. Na niongelee kitu hichi hichi kwamba unaweza ukawa na gifts nyingi. Wewe mmoja umesomea leadership, wewe mmoja umesomea journalism, wewe umesoma procurement, wewe sijui una uwezo wa kufanya, yani uwezi ukafanya vyote.
Michael Lukindo, issue yako wewe na Diva ipoje?
Sasa mwaka jana bana, kwanza cha kwanza mimi nilioa mwaka jana tarehe 4 Julai. Kwa hiyo inaweza kutokea shida kidogo kama tukiongelea issue yake, lakini Labda tuiache kando, tuzungumzie tu ndoa yangu ambayo niseme tu mwaka jana nilipata bahati nikapata mke nikaoa, ni binti wa Arusha. Na nashukuru sana kama ni mke mwema, na sasa hivi ndoa yetu ina mwaka mmoja, tumetimiza mwaka mmoja mwezi wa 7 Julai mwaka huu. Ilikuwa ndo anniversary yetu ya kwanza na tumefanya celebration nzuri. Nimepata pia gifts za twins kutokea kwenye ndoa. Kwa hiyo tuishie hapo.
Unadhani wife ndo sababu kubwa ya kutotupatia taarifa kuhusu Diva?
Yes, sababu kubwa sana. Yeah.
Hata kidogo huwezi ukatufunulia.
Yeah, ni sababu kubwa kwa sababu hiyo tuiachie hapo. Mimi kwanza, cha kwanza nataka niseme mimi ni shabiki wenu. Napenda watu wanaotengeneza content. Sio rahisi kama watu wengine wanavyofikiria. Hongera sana, mnafanya vizuri. Kwa mtu yoyote anayependa filamu, anayependa hadithi kutoka kwenye filamu, unataka kuburudika kutoka kwenye filamu, kufurahi kutoka kwenye filamu, mimi naziongelea sana filamu. Unanipata kwenye YouTube pia kama Michael Lukindo, Mr. Informer. Na unaweza pia kuwa mgeni wangu kuanzia hata sasa tunavyozungumza, yani nikishamaliza tu hapo, wewe nenda search kwenye YouTube, subscribe, na mimi pia nitafurahi sana. Lakini so far hongereni sana, mnafanya kazi nzuri sana.
Sawa, lakini nataka kukuuliza swali la mwisho. Upande wa kufanya review za movie, kitu gani huwa unazingatia ambacho unaona ni tatizo kwa wafuatiliaji? Je, ni lugha au mnaweza mkafanya review hata ya kibongo?
Oh, okay, sawa, nimekuelewa. So kwamba mimi nafanya filamu nyingi za nje kwa sababu yani hazina, sijui nisemeje, yani sio mbaya kwamba mtu anaweza hata kuamua kuelezea filamu za ndani, lakini watu wetu wa ndani wana complication nyingi sana. Yaani unaweza ukafanya kitu kwa nia tu nzuri, lakini ikaku backfire. Sijui unaelewa? Mtu anaweza kutafuta, yani nani amekuruhusu, yani kwa nini uiongelee? Si unajua eh? Hata ukiangalia kuna review moja nimefanya ambayo inahusiana na Idris alipoanza kutoa mfululizo wa series zake zile za filamu, kuna filamu yake moja alipoitoa tu inaitwa Radio. Nilielezea kwa kucompare na filamu nyingine ya nje ya Kihindi kwamba kuna vitu vinakaribiana, lakini utaona Idris amefanya kitu cha tofauti kidogo, na niliongelea kwa ufree kidogo, kwa sababu angalau kidogo ni mtu ambaye nimefanya naye kazi. Yeye alikuwa yuko upande wa Choice, mimi niko Clouds. Kwa hiyo hata kama tukisumbuana kidogo, labda tunaweza tukaongea lugha moja kwamba bana wewe mzee tena unataka unimind tena, lakini ingekuwa ni mtu mwingine ingekuwa tabu sana. Watu wetu wa ndani wanataka mpaka uanze kufuata protocol nyingi, uanze kusema naomba na nini. Hata kama ulikuwa una nia njema inaweza ikakubackfire. Na filamu za nje utaona kwenye mtandao wa YouTube watu wengi sana wanafanya hicho kitu bila shida. Lakini swali lako la msingi ni lugha, ni shida, ni kikwazo. Language barrier of course, yes, ni issue sana. Kwa mfano sasa hivi mimi nimejaribu kwa kujifunza. Watu wengi ambao wanapenda movie za kawaida hawapendi kuona movie zinatafsiriwa, wanaona ni tabu kidogo. Hata mimi zamani kwa sipendi. Yaani nisikize movie unaniongelesha naangalia na movie sipendi. Natamani sehemu yenye tende tende nione ni enjoy zile ni panic na nini, unaona eh? Ukianza na kunielezea tena da unataka unichoshe. Lakini reality ni kwamba language barrier ni kweli kabisa ni shida, na ndio maana unaona sasa hivi watu wengi ambao wanajiita ma DJ wanaelezea movie wanapata watu sana kwa sababu hiyo tu kwamba wanaelezea filamu na watu wanapenda kile kitu. Na mimi sio hivyo tu, ukienda hata kwenye baadhi ya comment kwenye channel yangu ya YouTube utaona wanaandika kabisa, tunaomba utuletee iliyotafsiriwa, tunaomba utuletee iliyotafsiriwa. Mzee, ukifanya za kutafsiri utaua sana, kwa sababu watu wanataka wapate kuelewa zaidi. Akiangalia mpaka mwisho, okay, kwa hiyo ndio kisa hicho kinachoelezewa.
Lakini tumeona umefanya, umetafsiri, umeona umetafsiri baadhi ya movie.
Umeelewa? Yeah, Big Mouth. Inaitwa Big Mouth.
Kwa mfano nimefuatilia kuna Royal Tour umeifanyia full sawa, lakini changamoto gani umekutana nayo?
Yes, Royal Tour, yes.
Hakuna copyright yoyote?
Hapana, sijawahi kupata shida na Royal Tour, lakini pia niliwaandikia email watu wa Royal Tour. Sikujua kama yule mzungu yule Peter yule ana timu kubwa sana nyuma yake. Mimi nilijua naweza tu nikamu-email yeye tu na nini. Lakini nilivyomu-email ilikaa sana hakujibu. Ikabidi nianze kutafuta sasa njia mbadala kwenye team sasa behind, kwamba nataka kuzungumza juu ya Royal Tour lakini kwa Kiswahili, kwa sababu nimeona watu wengi wanatamani kuelewa zaidi mlivyokuwa mnaenda mbugani, nyie Kiingereza tu hawaelewi, Watanzania wengi hawaelewi kwamba mule mlikuwa mnasema nini. Kwa Mimi nataka kusema tu kwa lugha tu ya Kiswahili tu. Kwa hiyo nitakuwa nachukua sample sample ndogo ndogo kutokea kwenye zile trailers na nini mlipokuwa mnatuambia kwenye mitandao kwamba inakuja, ili watu wa sasa wapate hamasa hata kwenda kwenye hiyo mitandao huko kwenye Amazon, sijui Prime nini, kwenye Apple na nini, kununua sasa filamu kabisa kutazama.